Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, mtazamaji wa Sad Moment, leo hii tumemtembelea mwanadada huyu hapa ambaye unamuona mbele hapa. Huyu bwana anasumbuliwa na maradhi ya figo, na wiki mbili nyuma zilizopita tulitoka kumtangaza hapa kwamba anaomba msaada kwa ajili ya kuweza kupata pesa akafanyiwe dialysis, ambaye gharama ni zaidi ya 200,000 kama si 300,000 ambazo alikuwa anahitajika awe anafanya matibabu hayo kwa wiki mara mbili. Sasa leo hii tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kutoa taarifa ya masikitiko kwamba ndugu yetu huyu hajachangiwa pesa ya aina yeyote. Tumetangaza wiki mbili zilizopita, lakini mpaka sasa hivi amepata shilingi 40,000 ambayo kama wasingetumia njia ya ziada kuongea na wapita njia na watu tofauti tofauti, basi asingekuwa na uwezo wa kukaa leo hii hapa akiwa tayari ameshafanya dialysis. Anasumbuliwa na maradhi ya figo na historia yake yote tuliiweka hapa hapa Maximum TV, lakini cha ajabu cha kusikitisha hajapata kabisa msaada. Ndugu zangu, nafsi zenu ziko wapi? Tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tunaomba sana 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 tujitolee kwa watu ambao wanapitia mazingira magumu, kwa sababu huyu hapa yupo hana chochote, hajapata chochote, lakini alipotuona sisi akawa anatabasamu, anacheka, na sisi tukaona si mbaya tuwaonyeshe jinsi ambavyo ana amani sasa kila anapotuona sisi. Sasa huyu hapa tuzungumze naye moja kwa moja tujue kwa upande wake anasemea vipi. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwanza hongera kwa kuwa sawa sasa hivi, kwa sababu tunaona sasa hivi umeweza kukaa. Kipindi kile ulikuwa unakohoa sana, ulikuwa haupumui vizuri, ulikuwa unalala tu wakati wote, lakini kwa sasa hivi umepata uafadhali. Hongera.
Asante.
Najua ulipitia wakati mgumu sana, hasa pale ambapo tumetangaza habari lakini hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikufanyia mchango.
Ndiyo.
Tulikufanyia habari, zilipita siku ngapi hali ikazidi kuwa mbaya? Naomba tusimulie jinsi hali ilivyokuwa.
Siku mbili. Nikawa siwezi kuhema kabisa mpaka wakaniwekea oxygen.
Kumbe uliwekewa oxygen hapa hapa ama labda ulienda hospitalini wakakuwekea?
Ndiyo. Muhimbili.
Umeponea Muhimbili.
Ndiyo.
Ilikuwaje siku hiyo? Tusimulie.
Hali ilizidi kuwa mbaya. Nikawa siwezi hata kuongea, hata kunyanyuka kati ambapo nimekaa. Kwa wakanikimbiza Muhimbili. Kule nilipofika cha kwanza ndo wakaniwekea oxygen ili niweze kupumua vizuri. Baada ya hapo ndo nikaingia kwenye dialysis. Ndio hivyo.
Alilipia nani sasa? Kwa sababu kwa kawaida ulikuwa hauna pesa ya kukupeleka hospitalini kufanyiwa dialysis. Ikabidi ukae nyumbani hapa zaidi ya wiki tatu mpaka mwezi ukiwa unaendelea kuteseka, unapata shida usiku mchana, haupati wafadhali wa aina yoyote. Nani aliweka pesa au ukaingizwa kwenye mashine zile wakaanza kukufanyia hiyo huduma ya dialysis?
Msamaria mwema tu alijitolea.
Wapi huko?
Hatujamjua, alipiga simu akatutolea, akatoa hiyo hela.
Alipiga simu akakwambia kwamba amekuona au
Hapana, yeye anajua kama naumwa. Sio wa huku Dar es Salaam,
ni wa wapi?
wa mikoani.
Ni ndugu yako ama kule kule nyumbani kwenu?
Hapana, sio ndugu, ni mtu tu
Ambaye nyinyi wenyewe pia hamumfahamu.
tunamfahamu, lakini sio sana.
Yaweza kuwa alipata taarifa kwamba wamezidiwa,
Ndiyo,
ndio akaamua kutuma pesa.
ndiyo.
Alituma shilingi ngapi? Ambayo ni kwa ajili ya dialysis. Au dialysis unalipia shilingi ngapi?
Muhimbili 180,000.
180,000.
Ndiyo.
Na kwa kawaida uliambiwa ulipie nani, huwa unafanya dialysis mara ngapi kwa wiki?
Mara tatu.
Kwa nini umeweka mkono hivyo shingoni?
Eh?
Kwa nini umeweka mkono hivyo shingoni?
Nimeweka tu.
Au labda inatoka hiyo?
Huwa inaachia na muda mwingine unasikia maumivu inachoma.
Nasema pole sana.
Asante.
Vipi lakini kwa sasa hivi najisikiaje?
Najisikia vizuri japo kuna muda mwingine nakuwa niko vibaya.
Nasema. Ila sasa hivi unaweza kutoka nje ukatembea hapa na pale.
Siwezi kwenda mbali.
Lakini maeneo haya haya kidogo unapata upepo wa nje.
Ndiyo.
Ulijisikiaje baada ya kufanya dialysis ile majuzi, hali ya kuwa ulikuwa uko katika hali mbaya sana?
Ukitoka unakuwa umechoka, lakini ukishakaa siku mbili tatu unakuwa sawa.
Okay. Watu kwa wamefanyia mpaka leo hizi mpita siku ngapi?
Wiki mbili nahisi. Wiki mbili.
Kwa nini? Kwa kawaida mimi najua mtu lazima afanyie dialysis kwa wiki hata mara mbili.
Pesa.
Wewe unatakiwa ufanyie mara ngapi kwa wiki?
Mara tatu.
Lakini sasa inapita hadi wiki mbili haujafanyiwa, wakati utakuwa ufanyiwe mara tatu kwa wiki.
Ndiyo.
Baada ya hapo sasa hivi unatakiwa uende tena kufanya dialysis.
Ndiyo.
Na mpaka sasa hivi ramani ikoje?
Haieleweki.
Tulifanya kile kipindi, aidha labda kuna ndugu zako waliona wakaongea chochote.
Ndugu kama kujitolea wameshajitolea sana.
Labda alikupigia simu baada ya kuona ile habari kwamba tumeona umehojiwa, unatangazwa, unatafutiwa msaada.
Ndiyo, kuna baadhi walinipigia.
Kwa upande wao walikuwa wanasemaje?
Wenyewe hawana la kusema maana wameshatoa karibia vitu vyao vyote. Ndiyo.
Sasa hivi mtoto wako umemwacha na nani kule?
Yupo na mdogo wangu.
Ni mkubwa mkubwa.
Ndiyo.
Kwa mazingira yako vizuri kila kitu.
Kiasi chake.
Sawa, mama pia anasemaje kwa upande wake baada ya kuona mambo ni magumu? Maana majuzi alinipigia kama wiki mbili zilizopita akaniambia kwamba hali ni tete, hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi, na aliniambia mchangie 15,000 kama si 20,000.
Awe na la kusema maana na yeye mwenyewe saizi kazi hafanyi. Ananiuguza tu mimi. Mambo yake mengi yamesimama.
Okay. Sasa hivi kwa hali yako uliokuwa nayo, unatumia vyakula vya aina gani ili kukupunguzia japo sumu hizi kujaa mwilini haraka haraka, maji nani nini, maji maji hayo unakunywa size gani kwa siku?
Maji hayatakiwi ni yapite nusu lita na kwa siku. Nakula kabeji, ugali, hizo ndo mboga ninazotumia, mnafu, samaki.
Samaki, cabbage, mnafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Walikwambia hizo zinasaidia nini?
Hizo hazina nini, haziwezi kuleta sumu nyingi mwilini.
Jamani, kwa watu ambao pia mabonge bonge, sawa? Ehe, pia mnaweza mkatumia vitu kama hivyo hapo. Hivyo vyote bwana hivyo. Kwa mtu ambaye anatafuta kupungua mwili, anataka awe mwembamba bila kufanya mazoezi ya aina yoyote, basi wewe achana na vyakula vyote unavyokula, tumia hivyo ambavyo amevitaja huyu. Yaani tumia mboga za majani, usitumie mafuta, michemsho ndio iwe sana. Kabichi hizo ndo kama hivyo anasema mnafu, mboga zozote za majani, kabichi, si samaki kula uwezavyo, hata kama utakula watatu kwa siku, lakini hakikisha wasiwe samaki wa kukaangwa na mafuta, wawe samaki mchemsho. Hauwezi kunenepa na zaidi utazidi kupungua mwili wako, kwa sababu hivi vyakula havina shida aina yoyote. Kuku kula uwezavyo, za kuchemsha sijui supu nyama ya kuku, kula uwezavyo, hakuna shida aina yoyote. Nyama yoyote nyekundu ndo hatari kwa afya yako. Vyakula vyovyote vyenye mafuta ni hatari. Vyakula vya kusindikwa pia ni hatari. Kwa hiyo kama unaipenda afya yako, unatamani kuishi maisha marefu, unatamani usikumbane na magonjwa mabaya kama sukari, maradhi ya moyo, sijui moyo kutanuka na kila kitu, basi tumia hivyo vyakula, utakuwa vizuri. Huu utaratibu wa aina ya chakula ulichopewa, ulipewa hospitali kabisa.
Ndiyo.
Nje ya hapo alikwambia usile vyakula gani kabisa, usithubutu kuvigusa?
Viazi.
Viazi vitamu hautakiwi kula.
Ndiyo. Nyama,
Au ulikuwa unazungumzia viazi vya chips?
viazi vya chips, nyama nyekundu, maharage makavu,
Okay. Maharage makavu ndio yanakuwaje?
yaani yale ambayo yameanikwa yakakauka kabisa.
Kumbe nayo hayatakiwi kwa mtu yote anayetaka kupungua.
Ndiyo. Kwa mtu mwenye shida ya figo.
Okay.
Na njegere kavu, sitakiwi kula na zenyewe.
Lakini kuku kula uwezavyo, samaki kula uwezavyo, na ndio vitu ambavyo sasa ndio vinakufariji sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hali hii ambayo uko nayo, kitu gani ambacho unakiweza kufanya wewe kama wewe binafsi?
Yaani
Yaani kitu ambacho unaweza kukifanya, let's say mwanzoni ulikuwa huwezi kufanya chochote, unalala tu, mama atakufanyia huduma zote, si ndio? Kwa sasa hivi hapa, baada ya kuweza kukaa, si ndio? Kitu gani ambacho labda unaweza kumwambia mama, leta nikusaidie hichi, niko kwenye kochi hapa.
kuchambua mboga,
Okay. Okay.
kumenya nyanya, na vitu vidogodogo.
Yeah. Asante. Mimi nadhani ndo kipindi hichi ambacho kila unapokuwa unatoka kufanyiwa huduma ya dialysis inakuwa ni sehemu ya amani sana na mama, kwa sababu pale ndo anapata muda kuongea na wewe kawaida vizuri, anacheka na wewe na kila kitu, sivyo?
Ndiyo.
Haya, sawa, endelea kuwalilia watu, labda kwa mara hii watatusaidia, kwa sababu mara ya kwanza hatukufanikiwa. Tujaribu kwa mara ya pili.
Naombeni msaada wenu wa Tanzania ili niweze kufanya dialysis, maana sina chochote. Mpaka hapo nilipofikia ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa hiyo naombeni sana mnisaidie, naombeni msaada wenu.
Ndugu zangu, tunaombeni muweze kumchangia ndugu yetu pesa kwa ajili ya kuendelea kufanya matibabu yake juu ya hili tatizo lake la figo zote kufeli. Kwa hiyo tufanye juu chini tuweze kumchangia kadri tuwezavyo. Namba yao ya simu ya mchango ni ya Vodacom. Kwa hiyo ukitaka kutuma basi kaa ukijua unatakiwa ufanye mfumo wa Vodacom M-Pesa, ambaye namba yao ya simu ni 0757 48 83 66. Narudia tena, hii namba ni ya Vodacom. Namba hii ni 0757 48 83 66. Hii ni namba ya Vodacom M-Pesa. Naombeni tufanye mchango juu chini tuweze kumsaidia huyu binti, kwa sababu hapa alipo amekuja Dar es Salaam kwa ajili yetu sisi tunayemtazama sasa hivi, na mpaka sasa hivi matumaini hayapo. Kurudi hawawezi, kuwepo hapa bado ni pagumu, wanapoishi kuna msamaria tu kawapa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana wanaopitia. Kwa hiyo naombeni sana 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 muweze kufanya mchango ili mradi tu aweze kuyavuka haya mateso anayopitia. Najua jambo lake lina safari ndefu sana, lakini tuendelee kumfariji taratibu taratibu. Kwa mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi nitakulipia mwezi mmoja kwa ajili ya kulipia 180,000, si ndio? Basi utakuwa umemsaidia sana. Utamlipia labda kila mwezi, ukamlipia japo hata mara moja tu, ni afadhali kuliko sasa hivi anakaa hadi wiki mbili hadi tatu, na kuna wakati hadi mwezi hajawahi kufanya huduma yoyote hata mara moja. Kwa hiyo anakuwa anateseka sana, anapitia mateso sana. Naombeni mfanye mchango tuweze kumsaidia ndugu yetu. Naombeni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.